Wazungu ni watu wapumbavu sana.
Acha shehe.
Wazungu watu wajinga, wapumbavu. Baada ya Mama Samia Suluhu miaka 5 kutakuwa na rais mwingine ambao pia yeye kama akubaliana nao watatumia tena njia kama hiyo ya kuharibu watoto na kuambia waende kwenye street. Mtaishi maisha ya kukimbia kwenye street.
Hiyo inakuwaje timu ya watu wangu wa nguvu, naitwa Sharks. Karibu tena ndani ya Brand Africa Media. Of course tunakusogezeaga habari za kitaa, habari ambazo zinafanya vizuri sana katika bara la Afrika, na leo tuko na East Africa One. Inakuwaje mzee baba?
Shakuwa mwanangu, kama dawa mwanangu.
Kama kawa. Yaani wewe ni mmojawapo ya watu ambao yani hamueleweki kabisa, yaani unachukiwa na kupendwa in equal measures, unafauluje kusurvive?
Kwa wenye wananichukia ni wale wenye wanataka kuwa penye niko lakini hawajafika. Wewe huwezi chukia mtu ambaye ako chini yako. Unachukia mtu ambaye ako juu yako, unatamani uwe yeye. Wapate point? Lakini nawaelewa madogo kwa sababu hao ni kila mtu ameumbwa na wivu. Ni vile unacheza na wivu yako. Wewe uko na wivu, mimi nina wivu, lakini kuna jinsi ya kucheza na wivu. Wivu inaletwa wakati una njaa, ndio wivu inakuwa mingi, na ndio maana unaona magetoni watu wanauana, magetoni watu wananyang'anyana, yani there is no love kwenye mageto ama kwenye kuna poverty, na ndio maana siku zote hata mapepo zinakemewa sana magetoni.
Ghetto.
Lakini ukienda pale eneo kama Masaki, Karen, vile watu wanaomba ni tofauti na vile watu wanakemea mashetani kwenye ghetto. So njaa inaleta wivu, lakini naelewa madogo wako juu ya mawe, wanaona nakula upepo niko sawa, alafu wanajiuliza udogo vipi, mbona anatamba kutushinda? Lakini nawaambia madogo, siku yenu itafika. Penda kitu ndo itakukujia, chukia kitu itakuacha.
Unyama mwingi. Umetukanwa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na uhusiano wako wewe na Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia na Yoweri Kaguta Museveni.
Yes.
Kwanza hizo comments mimi nikizionaga mwenyewe huwa nacheka maana zinanifurahisha sana. Sijui.
Mimi mwenyewe na like. Mimi mwenyewe na like kwa sababu unajua mtu mwenye ana hela zake, mtu mwenye anajitafuta amejipata, msomi ambaye amesoma. Na kwanza unapoona mtu anakutusi, nenda kwenye profile utampata ako jaba, ako pale, yani is just useless, is a stupid man, eh? Ni mtu ambaye hana chochote. Mtu yote ambaye unaona anatusiana kwenye mitandao za kijamii, na kurudilia, mtu yote ambaye anatusiana kwenye mitandao za kijamii ni mtu ambaye hana maisha, labda anaishi kwa magetoni, kwa mabati huko.
Kwenye mitandao ya kijamii, yeah.
Ukiangalia kwenye profile utapata ni mtu mwenye labda amefikisha miaka 30 haja achieve kitu yote, amefikisha 35, ama ni mtoto anaishi kwa nyumba ya mama yake, hajajua maisha, hajajitafuta, hajajipata, ndo ako na time ya kwenye kuenda kutusiana. Tajiri ambaye anajielewa, ambaye anajijua, hana time ya kutusi mtu. Alafu mimi naangalianga matusi, alafu naangalia like. Nikiona matusi ni kidogo kushinda like, najua ni viumbe vya Mungu ambavyo vina roho za husda. Lakini Mungu atawarehemu, awatoe hizo roho za husda wanapojitafuta, wakijipata watajua wenye walikuwa wanafanya ni of course tu ni kuwa na chuki, ni upuzi.
Ni upuzi.
Na maana tunasema baadhi kwenye Kiswahili chako hutumia baadhi ya watu ambao hawajajitafuta, hawajajipata, wako kwenye maisha duni ya $1 kwa siku, wana hasira kwa sababu wanahisi watu fulani wamechangia kukua penye wamekuwa.
Baadhi ya watu
Nitakwambia kitu moja, katiba ya South Africa ndo katiba bora sana Afrika, lakini leo hii mbona wao ndio watu ambao wanakuwa wa kwanza, kufanya nini? Kusema kwamba hawana makazi, wanafukuza ma foreigners kwenda. Wengi walikuwa wavivu tu wameketi wakisema kwamba tuko na katiba mzuri, tuna nchi mzuri, tutapata. Nchi ikirudishwa mkate hata shilingi 10, kama ufanyi kazi huwezi nunua. Wapata dogo. Nchi ikifikishwa sijui kama ufanyi kazi haujitumi, hauwezi kununua. So yote tano tisa ni ya kwamba lazima ujitafute, ujipate, ujitume. Yeah.
Shehe, wewe kama kampeni mkubwa zaidi wa Bongo, mapema hii leo tumeona bunge la Uingereza likipitisha mswada ya kwamba wanataka kukata funding yote ambayo wamekuwa wanaituma kule Tanzania. Kwanza sijui kama umeiziona zile habari, alafu mtazamo wako tu kuhusiana na ule mswada na kwa ni yapi?
Wazungu ni watu wapumbavu sana.
Acha shehe.
Wazungu watu wajinga, wapumbavu sana.
Wametusaidia na pesa wale.
Wacha nikwambie, mzungu ana nini kama apate kutoka Afrika? Mzungu ana nini kama apate kutoka Afrika? Nchi zao ni za kipumbavu. Tumekaa Europe, tumekaa kila pale, tunazijua ni nchi ambazo watu wanafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni, hata mke wako saa ingine ukutane nao. Ni nchi ambao watu hawana maisha. Mtu asikuringia hata ametoka Europe, mtu asikuringia ametoka. Tumeketi sisi Europe, tumezunguka Europe mzima, tumeona maisha huko ni kubangaiza, tulikuwa tunatamani turudi nyumbani. Hauwezi kupata nafasi ya kukaa na mdogo wako mpige story tu, mkae muitane, mkunywe kahawa ama muende muone mpira. Ni kazi kwenda kuweza kurudi, na wanategemea nchi za Afrika kuwasaidia. Na ndo maana siku zote wana machungu sana wakiona nchi ya Afrika wanataka kuungana kwa pamoja. Gaddafi aliuawa kwa sababu anataka kuunganisha nchi ya Afrika, wakajua huyu mtu akiunganisha Afrika yote, Afrika itakuwa kitu kimoja, alafu hawa wataanza kujitawala na wako na kila kitu, wako na minerals, resources, kila kitu ambao wako nayo. So Waingereza wawache kuweka mapua kwa vitu zenye zinafanyika. Nimekurudia kwa kukwambia hawa wazungu ambao wanaongea, unajua kuna mamilioni za watu wanakufa Palestina leo hii wanamwaga damu, mbona wasikatangaze hiyo? Unajua kuna watu wengi wanakufa Ukraine sasa hivi, mbona wasitangaze hiyo? Lakini watu wakikufa Afrika, wao ndo wana kamera kubwa, wameshakimbia hapa. Kwa sababu gani? Mzungu hakupendi. Mzungu anakupenda kwa sababu ya rasilimali ambazo uko nazo. Na wanaposema wanataka kufunga misaada kutoka Europa, ni sawa wafunge, tuko na Wachina wapatie pointi. Wao wanapohisi ya kwamba wawezi kuendesha nchi fulani, wanaweka vikwazo kwa kutumia watu fulani, alafu mnaogopa muwaambie. Sisi tunaongea kwa vile tutaka kwenda Europa, tutaka kwenda pale popote tuko, kwa sababu hatutaki kurudi kwenye ubaberu ya kuambiwa ya kwamba kiongozi wenu anapopigwa, anapo blackmailiwa, nyinyi mnasupport wale wazungu ambao wana blackmail viongozi wenu. Chombo ambacho kinatumiwa na wazungu nilikuambia ni tatu: demokrasia ya kwanza, human rights, haki ya binadamu, alafu vyombo vya habari.
Vyombo vya habari.
Wakishatumia hiyo vyombo, wanaambia kiongozi wako, tumekupa pressure, tunatumia watu, tunaonga watu waende maandamano, watu wameenda maandamano, tufanyaje tukupunguzie hiyo pressure? Kiongozi anasema nipunguzieni pressure, haya mniweke visawa ili nionekane vizuri. Haya sawa, utatupa gold, utatupa diamond, utatupa hivi, basi tutakuwekea sawa. Lakini we raia mpumbavu mbumbumbu mwenye unahisi ya kwamba tutoke, tunataka kwenda kwa tutoke, tunataka kwenda kutoa rais yako, unaandamana juu ya nini? Unaenda kutoa rais yako, kesho atakuletea mwingine. Huyo mwingine asipokubaliana na maslahi yao bado itaendelea hivyo hivyo. Unatumika wewe kupora nchi yako na kuharibu nchi yako na kuchukia kiongozi wako na mzungu ambao ni mtu hana mbele wala nyuma, ngozi yao inanuka tu. Wanipata?
Nakupata shehe.
Siwezi kusujudia kafiri ambao ni mzungu shehe. Wapatia pointi? Watoto wetu wananyanyaswa Ulaya. Nenda keti leo hii, enda Europa, wewe vile unaketi hivi, nenda kaingia kwenye gari, ukikaa na watoto kukaa naye, wanatoka wanaenda kukaa kwingine. Mwafrika anadharauliwa mpaka huko penye wako Ulaya. Lakini wewe unataka mzungu baada ya kuja kutumie, akuje na akutumie wewe hapa. Wakati msaada zao. Hakuna mtu anahitaji msaada yao. Wakati nchi iko na umoja na upendo, heri ukule nani Harmonize anasemangaje kwenye wimbo wake, heri kule ugali na dagaa.
Heri ni yeu kula wali nyama vitani,
Kuliko wale kuliko nyama vitani, mateso kila siku, chuki, kula chuma hicho.
Piga basi tukusikie anasemaje yule dogo.
Bora ugali nyama kwenye amani
bora ugali nyama kwenye amani kuliko wali nyama vitani.
kuliko wali nyama vitani, mateso machuki, mimi siwezi dharau
Anasema kwamba bora ugali na dagaa kwa amani
Dagaa mani
kuliko wali nyama vitani, kula chuma hicho presenta.
kuliko vitani. Kula chuma hicho.
chuma hicho imeingia mwanangu. Na kurudia kwa kukwambia hivi, yoyote ambaye anasujudia mzungu, yoyote ambaye anasujudia kafiri amelaaniwa.
Ni mbumbumbu.
Wapatie pointi.
Nakupata shehe.
Tuwe makini sana mandugu zetu wa Kiafrika, tuwe makini sana. Msikubali kiongozi wenu aingie kwenye dili na wazungu, kwa sababu nyinyi ndio mmesababisha, kwa sababu wametumia wanaharakati fulani. Mimi niliambia na naomba Mheshimiwa Ruto, hawa wanaharakati ambao wanaishi hapa tunawaona wanakunywa kwenye klabu wanakula malembe, wanaendesha magari kubwa, tunao majina zao, tunawajua.
Wanaishi. Haturuhusu twende tuwatembelee, tuwaulize, mbona mnachoma Tanzania na mnaishi hapa? Mbona watoto wenu wanaishi kwa wanaenda mashule kubwa za bei ghali, mnaishi hapa? Na kila siku mnasema tuamkeni tuwe.
Nyumbani kunachomeka. Twende ukizungumza.
Nenda kafanya research. Watu wote ambao wanachochea ghasia pale Tanzania ni watu ambao wanaishi kwenye manchi ambazo ni Ulaya ama wamekuja kujificha hapa na wanalipa kodi mzuri, wamenunua magari, manyumba. Kwa sababu gani? Wanatumika na wabeberu.
So shehe, ukizungumzia habari za kuchochea vurugu kule Bongo, bado kuna taarifa na kuna shinikizo sana kwenye mitandao ya kijamii hususan ule mtandao wa TikTok ya kwamba bado tarehe 9 Disemba watu watoke waende waandamane. Na tarehe 9 nadhani ndio siku ambayo Tanzania watakuwa wanasherehekea siku yao ya uhuru. Sijui kama ungepata nafasi labda ya kumshauri Mama Samia Suluhu ama kumshauri mtu yeyote ambaye ni Mtanzania mzalendo anayeishi Tanzania, unaweza kumwambia nini?
Siwezi kushauri Mama Samia Suluhu. Mama Samia Suluhu ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hekima yake Mwenyezi Mungu amempa cheo. Yeye ni mkubwa sana kunishinda mimi. Sijai kuwa rais wa nchi. Nifike kiwango ambao anaweza mshauri rais wa nchi. Rais wa nchi anaweza tushauriwa tu na rais wa nchi nyingine. Wanipatie pointi? Wanipatie point, wacha tuone nani wanapiga reverse. Wa alaikum salam Sheikh. Sina uwezo wa kumshauri Mama Samia Suluhu, ila anaweza shauriwa na rais mwenzake. Nitamshauri, nitapendekeza, sio kushauri. Nitapendekeza nimwambie Mama Samia Suluhu, hawa ni watoto wako, wote ni watoto wako. Kuna watu ambao unawafahamu wanawatumia watoto. Kama mtoto anaweza kukosea, lakini kuwa na roho ya mama ya kuwa tolerate. Sijui kwa Kiswahili wanasemaje. Na ningependa kuwaambia Watanzania ya kwamba leo hii wale ambao wanatumiwa na watu nje wametumiwa sawa, fresh sawa, lakini kuna nchi baada ya Mama Samia Suluhu miaka 5 kutakuwa na rais mwingine ambao pia yeye kama akubaliana nao watatumia tena njia kama hiyo ya kuharibu watoto na kuambia waende kwenye street. Mtaishi maisha ya kukimbia kwenye street. Nchi ni kubwa kushinda Mama Samia Suluhu. Nchi yenu ni kubwa. Kuna marais ambao wamekuwa wakaenda.
Lakini shehe,
Unapatiwa pointi? Uzalendo ni muhimu. Ni jukumu yako kama Mtanzania mzalendo mwenye umependa nchi yako, haikukosi chochote ila kuhakikisha kwamba umelinda sheria, umejituma na umeweka amani kwa nchi yako. Tosha tu, sina ingine shehe.
Safi, asante sana shehe.
Asante.